Katika Yoshua 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 kuna jambo fulani tunaenda kujifunza ambao kichwa chake kinasema kwamba usikate tamaa. Maandiko matakatifu yanasema kuwa katika Yoshua 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, baada ya kifo cha Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nun, mtumishi wa Biblia inasema kwamba baada ya kifo cha Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nun, mtumishi wa Mose, mtumishi wangu Mose amefariki, sasa vukeni mto Yordani, wewe pamoja na Waisraeli wote hadi kwenye nchi ile ambayo nitawapa. Kila mahali mtakapokanyaga nimewapeni, kama nilivyowaahidi Mose. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua. Tumeona mkono wako wa ajabu Bwana ukitulinda. Asante kwa neno lako, tunaomba utakatifu wako pale ambapo tunaenda kujifunza kwa nasi, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena ambaye ametuwezesha kuona siku ya leo. Kila siku katika maisha ya kibinadamu, Biblia kibiblia, tunasema kwamba ni siku kuu kwa sababu Mungu ana kila kusudi katika maisha yako, uione siku hiyo ambayo ameuandaa iwe baraka kwako siku ya leo. Nimemshukuru Mungu. Nataka tujifunze neno la Mungu kwa kipindi kidogo kabisa, tuhimizane, ambapo hata kama unaanza siku ya leo upate kitu katika maisha yako, hiyo kitu inaweza ikakulisha neno la Roho Mtakatifu ili uweze ukavuka kile ambacho labda majaribu ya kishetani ambayo imekuandama katika siku yako ya leo. Mada ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo inasema kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu kuna vitisho vya mamlaka za giza katika ulimwengu usioonekana ambao haukutaki mema katika maisha yako. Ndio maana ni muhimu tujifunze mada ambayo inasema kwamba usikate tamaa. Katika maisha yetu, katika maisha ya kibinadamu kuna kukata tamaa kwa sababu unaweza ukakumbwa na vitisho vingi vya mamlaka za giza katika ulimwengu usioonekana. Na ndiyo maana tumesoma katika Yoshua 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 ambapo Biblia ilikuwa inasema kwamba baada ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Mose kufa, Biblia inasema kwamba Mungu alinena na Yoshua akamwambia kwamba asiogope, lakini achukue wana wa Israel ambaye alifanya nao ahadi kupitia Mose, akawafikishe katika nchi ya ahadi, nchi ambayo ilikuwa imejaa maziwa na vitu vinono tele ambayo Mungu aliwaahidi wanake baada ya mateso kutoka pale nchi ya Misri. Mpenzi msikilizaji, kuna vitisho vingi ambavyo vinaweza vikaandama binadamu katika dunia hii. Wakati Mungu amefanya ahadi na mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Mose katika nchi ya Misri, baada ya kuona wajakazi wake wanasumbuliwa, wanateswa, wanapewa mateso katika nchi ambao Mungu mwenyewe aliumba, watu walikuwa wanaumia katika kupitia matendo mbalimbali, kupitia maumivu mbalimbali, kupitia vitu kadhaa kadhaa ambapo watu walikuwa wamechoka, ambao Mungu mwenyewe ndiye aliwaumba kupitia mfano wake. Baada ya wao kuteseka na vilio vingi, Mungu alifanya ahadi na mtu ambaye alikuwa anaitwa Mose Kwamba awachukue wana wa Israel awapeleke katika nchi ambayo tayari amewaandaa. Katika safari ya wana wa Israel pale ambapo walikuwa njiani kuelekea katika nchi ya Misri, wa Israel walipitia mambo magumu kabisa mpaka wengine wakakata tamaa. Kitu ambayo ilikuwa inasababisha Waisrael wanakata tamaa ni vitisho vya maadui wa mamlaka za giza katika ulimwengu usioonekana. Ilikuwa imewakumba huku na huku, wakawa wanapitia changamoto mbalimbali za kiuchumi, walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali za kiafya, walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali za kisiasa, na ikawapeleka kukata tamaa kwa sababu ya vitisho ambao maadui ya mamlaka za giza vilikuwa vinaingilia. Waisraeli walipokuwa wameondoka katika mji wa Misri kuelekea Kanani, walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ilikuwa ni njaa ambao walikuwa wanapitia kutokana na hali waliokuwa wako nazo. Njaa na kukosa maji iliwapeleka wakakumbuka vitu ambavyo walikuwa wanakula katika nchi ya Misri, mpaka wakamwambia Mose, kama inawezekana hivi tunaumia, tunateseka, hatusikii vizuri, inatupasa sisi turudi katika nchi ambayo tulikuwa, ili tusije tukapitia au tukaangamia jangani, kwa sababu tunapitia katika hali ngumu. Waisraeli walikuwa wanapitia hali ngumu ambapo walikuwa hawawezi wakajizuia. Wakamwambia Musa waziwazi kwamba ikiwezekana turudi katika nchi ambayo tulikuwa tuko, japokuwa tulikuwa tunateseka, lakini tulikuwa tunashiba, hatukuwa tunasikia njaa kiasi hiki. Walikuwa wanapitia katika vitisho vya shetani mpaka maadui wakawaambia kwamba ni heri mrudi katika mateso mliokuwa, ili msije mkaangamia katika nchi hii, katika area hii kabla hamjafika. Walikuwa wamekumbwa na vitisho mbalimbali vya maadui mpaka wakakumbuka sehemu walikokuwa wametoka. Mpenzi msikilizaji wa Radio Sayun, napenda nikwambie siku ya leo, pamoja na kwamba kuna vitisho vya maadui, lakini wakati Mungu alikuwa amekuumba, amekuweka katika nchi, alikuwa na mtazamo mzuri na wewe. Na ndio maana nimekuja nikuhimize, hata japokuwa unapitia katika hali ngumu za kiuchumi, inabidi uelewe kwamba Mungu yu pamoja nawe, upande wako Mungu anakujali. Waisraeli walikuwa wanapitia katika nyakati ngumu, hasa hasa pia upande wa siasa, na ikawafikia wakapoteza imani kabisa. Ukisoma Hesabu 14 mstari wa kwanza kuendelea, Biblia itakuambia jinsi Waisraeli walikuwa wanapitia katika nyakati ngumu, hata wakapoteza imani kabisa, na safari yao ikawa ni ya dhaifu kabisa. Wakatamani kwamba warudi. Wengine walikuwa wanalea, wengine walikuwa hawana afya nzuri, wakawa wanapitia katika nyakati ngumu, wakawa wamepoteza imani kabisa na Mose, wakawa wanatamani walipokuwa wanatoka, na walikuwa wamepoteza vitu vingi kabisa wakiwa katika safari kuelekea katika nchi ya ahadi. Na haikufikia muda huo tu, walipoteza hata afya yao wa kiimani. Wengi wao walikufa, walifia njiani kwa kuwa walipoteza afya yao, walipigwa na magonjwa mbalimbali. Ukisoma Hesabu mstari wa 21 inakuambia jinsi nyoka wa jangwani walivyokuwa wamewavamia, wakanyonya wengine, wakang'ata wengine. Wengine walikuwa wamefia njiani, hawakufika katika nchi ya ahadi. Mpenzi msikilizaji, napenda nikwambie siku ya leo kwamba katika safari ya Waisraeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri wanaenda katika nchi ya ahadi, kulikuwepo na changamoto nyingi sana ambao walikuwa wanakumbana nao, na ikawasababisha wengine wakafia njiani, wengine walikuwa wamekumbwa na matatizo mbalimbali, wakawa hawajafika katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewakusudia, ambayo nchi ambayo ilikuwa imejawa na minono mbalimbali, nchi ambayo ilikuwa imejazwa na maziwa, nchi ambayo ilikuwa imejazwa na nyama kadhalika na vitu vingi ambayo Mungu alikuwa anatarajia kwamba watakapokuwa wamefika katika nchi ile wapate vinono, kwa sababu ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye akikuahidi kitu anaweza akatimiza katika siku ambayo inafaa. Lakini kupitia vitisho vya maadui ya mamlaka za giza, walikuwa wametishwa na mambo kadhaa kadhaa mpaka wakapoteza imani, wakapoteza ile utu ambao walikuwa wametoka nayo katika nchi ya Misri, wakapoteza njiani. Biblia inasema kwamba wale ambao pungufu wa umri wa miaka 20 ndio walipata kuingia katika nchi ya ahadi kupitia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Yoshua. Baada ya Mose kufa katika mlima Sinai, Mungu alinena na mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Yoshua, akamwambia, pamoja na kwamba nilikuwa ninamtegemea Musa na madhaifu ya wana wa Israeli ikamfanya amefia katika mlima huu, lakini nakuahidi na kusihi wewe Yoshua, chukua wana wa Israeli ukafike nao katika nchi ya ahadi ambayo mimi mwenyewe niliahidi uzao wake kwamba nitafanya taifa hilo kuwa iwe taifa teule ambao watu wangu watabarikiwa. Na bahati nzuri, wale waliokuwa na imani thabiti walipata kufika katika nchi ya ahadi ambayo Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ameahidi Musa na wajakazi wake. Japokuwa Musa hakufika, lakini Mungu alitimiza ahadi yake kwa kupitia Yoshua, akachukua wana wa Israeli akafika nao katika nchi ya ahadi. Kwa nini nimeleta topiki hii ambayo inasema usikate tamaa? Katika maisha ya kibinadamu kuna wengi wanakata tamaa katika maeneo mbalimbali. Unaweza ukawa ulianza biashara nzuri, ukaendelea na biashara, labda ulianza kwa kipato kidogo, lakini wakati jinsi unavyoendelea ukakata tamaa kwa sababu kuna mamlaka za giza katika ulimwengu usioonekana. Walikuja katika biashara wakijua kwamba biashara ikiinuka utajenga ufalme wa Mungu. Wakija na wakafika na vitisho mbalimbali, wakakunyang'anya biashara polepole mpaka saa hii umebaki mkono mtupu, unalilia pamoja na kwamba umeokoka, lakini huoni maendeleo yanavyoendelea vizuri. Unaona vitisho vya mamlaka za giza vimekusababisha unalia kama mtu ambaye amepoteza imani yake kabisa. Na mimi nimekuja kukuambia kwamba kuna imani, kuna nguvu ingine inaweza ikakuinua kwa mara nyingine tena, pamoja na kwamba ulipoteza imani kibiashara ukaanguka chini, hujui kwamba unaweza ukainuka kwa mara nyingine tena. Na mimi nimekuja kukuambia kwamba kuna nguvu mpya ambayo inaweza ikafanya kazi katika maisha yako kwa mara nyingine tena. Ni nguvu ya kiajabu ambayo ukifanya imani ya Bwana kuwa katika moyo wako, ukitengeneza Mungu kuwa katika upande wako. Daudi alisema kwamba nikimwacha Mwenyezi Mungu nitaenda upande gani? Alikumbuka Mungu wake katika ujana wake, alikumbuka Mungu wake wakati aliambatishwa na mamlaka za giza ambayo iliingia kwa Goliathi, mpaka akaitisha Mungu wake ambaye alikuwa anamjua akawa upande wake. Daudi alisimama imara akapata nguvu kwa mara nyingine tena. Na mimi nimekuja kukuambia, japokuwa biashara yako inaangamia, lakini Mungu aliyekuumba hajakufuta katika ramani zake. Anaye mpango mzuri, na ndio maana tumekuja kukuhimiza kwamba usisikilize sauti ya shetani. Mtii Mungu kwa yale ambayo amekuagiza, kwa yale ambayo amemwambia Yoshua kwamba Yoshua, kuwa na wa mtu wa hodari, usiwe na wasiwasi kwa kile ambacho nilipanga katika ramani yako. Sitaweza kuacha kutimiza katika maisha yako. Mungu alikuwa upande wa Yoshua. Kwa wale waliokuwa wanamwamini Mungu walipata kufika katika nchi ya ahadi mpaka wakafurahia nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwambia Mose wakati wana Wa Israel wanatoka katika nchi ya Misri. Na mimi ninakuambia kwamba ijapokuwa unapitia katika changamoto, lakini usikate tamaa. Unasikia msikilizaji, kukata tamaa ina maana kwamba Mungu hajakuwa upande wako, umemdhoofisha Mungu kwa mara nyingine tena. Na mimi nimekuja kukuhimiza kwamba japokuwa unapitia katika changamoto yoyote, usije ukamsahau Mungu. Mungu atakuwa upande wako. Kwa mara nyingine tena unaweza ukasema kwamba wakati ulianza ndoa yako, mlianza mkipendana, lakini jinsi siku zinavyoendelea, siku zinazosonga, unaona kana kwamba upendo ule ambao mlianza nao imepotea na ladha ya ndoa imetoweka. Na mara nyingine unaweza ukajiuliza kwamba tutatimiza ili ndoa kweli? Je, tutazaa watoto ambao tulipanga? Tutatimiza upendo wa ndoa kweli? Je, Mungu alitarajia mazuri katika ndoa yetu? Na mimi ninakwambia kwamba ni vitisho vya maadui ya mamlaka za giza katika ulimwengu usioonekana. Nimekuja kukuhimiza kwamba jitweke katika nguvu za Mwenyezi Mungu, uache kuwa mdhaifu. Katika neno la Mungu tunapata nguvu kwa mara nyingine tena. Siku ni nzuri, jitie nguvu kwa mara nyingine tena, jinsi Mungu alivyomwahidi Yoshua kwamba Yoshua, usikate tamaa, safari ni ndefu. Safari ukiwa na nguvu, ukiwa umejitoa katika imani ya Mwenyezi Mungu, huwezi ukaogopa chochote kile. Na mimi nimekuja kukuambia kwamba mpenzi msikilizaji, hata kama unaona kuna changamoto nyingi katika ndoa, lakini kumbuka kwamba Mungu alikusudia kwamba iwe ndoa iwe takatifu. Mungu atazidi kuwa wa upande wako. Usikate tamaa kwa sababu ya mamlaka za vitisho vya maadui. Mungu atazidi kuwa wa upande wako. Saa zingine unaweza ukajiuliza kwamba hata katika kazi ambayo nilipata ya kiofisi, naona vitisho vingi vya maadui za mamlaka za giza, hata tayari nimeandikiwa barua ya kuacha kazi. Na mimi ninakuambia kwamba ni vitisho vya mamlaka za maadui. Kaa upande wa Mungu, jiimarishe kiimani, Mungu atakuwa upande wake. Usiwe mdhoofu kiimani, Mungu atazidi kuwa upande wako. Mpendo wa msikilizaji, katika hii redio imekuja ili Bwana akuwe upande wako wakati utakapojikuta huko kwa imani thabiti. Pamoja na kwamba mamlaka za giza zinaweza zikaingia katika sehemu unaofanya kazi vikaleta vitisho mpaka ukakata tamaa, lakini jipe moyo kwa mara nyingine tena, Mungu atazidi kuwa upande wako. Saa zingine unaweza ukasema uliajiriwa ukiwa unapendwa na serikali, lakini vitisho ambao unapata katika ofisi ni vitisho ambavyo vinakuja kupitia marafiki zako, ni vitisho ambavyo vinakuja kupitia wale ambao ni viongozi. Lakini nimekuja kukuhimiza kwamba Mungu hajakata tamaa. Alivyokuumba akaweka mambo mengine katika maisha yako, atatimiza. Usikate tamaa. Saa zingine unaweza ukatafuta kazi na usipate, unajiuliza kwamba kwa nini mimi Mungu, mimi ndio nipitie katika changamoto hili. Nimekuja kukuambia kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri wakielekea katika nchi ya ahadi, kuna wengi kabisa walikuwa wanakata tamaa, lakini wale waliojipa moyo wakimuamini Mungu, wakiwa wanamfanyia Mungu kazi, wakiwepo Yoshua na Kalebu, wale walikuwa wamejitia kitu ambacho haiwezi ikaeleweka kwa mtu wa kawaida, wakajitia imani thabiti, wakajikuta wanafika katika nchi ya ahadi. Na mimi nakuambia kwamba japokuwa kuna changamoto za kidunia, hiyo haimaanishi kwamba Mungu amekusahau. Wakati Mungu alikuwa anakuomba akakuweka katika tumbo la mama, alikuwa amekupangia hatima yako ya siku za mbele. Kwa kuwa wewe shetani anaoma hii hatima akiwa yupo katika ulimwengu wa giza, lakini unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini nipitie katika changamoto hizi? Kwa nini nipigwe na hata wale waumini wangu? Kwa nini nipigwe na marafiki zangu? Kwa nini hata wale ambao nilikuwa ninawategemea wameniacha siku hizi? Kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu upitie changamoto, lakini haimaanishi kwamba muumba wako amekuacha.
Changamoto inaweza ikawa sehemu yako ya siku za usoni ya kufanya ushuhuda kwamba wakati nipo katika huduma ya Injili, wakati nipo niliokoka, nilipitia changamoto ya hivi la hivi, lakini nilipokuwa nimekumbuka Mungu muumba mbingu na nchi, nikajikuta niko katika imani thabiti, pamoja na changamoto ambayo alileta mamlaka za giza katika ulimwengu wa giza usioonekana, lakini nilijikita, nimeingiza imani kwa mara nyingine tena, nikasema Mungu liwe lisiwe, siwezi nikakuacha kwa sababu uliniumba kwa makusudi ili nitimize yale ambayo uliweka katika akili zangu, ili nitimize yale ambayo uliweka katika matarajio yangu. Unasikia mpendwa msikilizaji, nimekuja nikuhimize kwamba usikate tamaa, pamoja na kwamba changamoto unayokuwa unapitia unazopitia, lakini Mungu hajakudelete, Mungu hajakusahau. Kuna vile Mungu amekupangia katika maisha yangu. Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla ya Yeremia wewe hujaumbwa, hujawekwa katika tumbo la mama, mimi tayari nilishakutazama, nikakujua, nikakuweka kitu muhimu katika kichwa chako, katika tumbo lako. Unajua Yeremia, jikaze kimoyo, mimi ni pamoja nao, pamoja na kwamba tuna changamoto ambayo tunaweza tukapitia, lakini nimekuja nikuambie mpendwa msikilizaji, usikate tamaa. Maombi yanaweza yakawa silaha zako za kumharibia mamlaka za giza katika ulimwengu usioonekana. Maombi yanaweza yakawa sehemu yako ya kupigana na adui zako. Na mimi nakwambia, maombi unaweza ukafanya sehemu yako ya kazi. Maombi unaweza ukafanya sehemu yako wakati unalala. Maombi unaweza ukafanya wakati unaendesha gari. Maombi unaweza ukatenga madhabahu ya maombi sehemu yoyote ili upigane na mamlaka za giza katika ulimwengu usioonekana ambaye anapigana na hatima yako. Nimekuja nikwambie kwamba usikate tamaa, Mungu yu pamoja nawe popote ulipo, popote unaposikia sauti hii. Huenda sauti hii imekuja kwa ajili yako kwamba Mungu anaona japokuwa umedhoofika kimwili, japokuwa kuna malaria ilikupiga, japokuwa kuna magonjwa mengine yamekataa kutoka katika mwili wako, lakini tengeneza Mungu awe Mungu wako, Mungu wa imani yako, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hatakuacha japokuwa unapitia katika changamoto, atakuwa upande wako. Ukitengeneza Mungu kuwa upande wako, atakupigania maadui, atamkataza mamlaka za giza, kwa sababu kuna mamlaka za giza ambao huwezi ukaona kwa macho ya kawaida, lakini zipo zingine watu wanajikita wako kwa sababu wanawaomba mali, wengine walikufa hawajui na hawakufikia hatima yao, wanaweza wakapigana nao. Kuna wengine wanajitokeza tu bila wewe wakujua, lakini mimi nakwambia tegemeo lako unaweza ukatengeneza kwa Mwenyezi Mungu ili awe upande wako muda wowote. Wakati adui amepanga ili akuangamize, inajikuta umeimarika kiimani ili Mungu aweze akawa upande wake. Biblia inasema kwamba alaaniwe yule ambaye anamtegemea binadamu, lakini abarikiwe yule ambaye anamtegemea Mungu. Kumbe Mungu anaweza akawa upande wetu tukitengeneza imani ya kumfikia Mungu kupitia maombi, tukitengeneza imani kwa kumfikia Mungu kupitia tegemeo letu. Mpendwa msikilizaji, nimekuja nikuhimize kwamba haijalishi unapitia changamoto ya aina gani, lakini shetani anatumia udhaifu wako. Shetani anaweza akatumia upotoshaji wa kwamba Mungu amekudelete katika maisha yako. Anaweza akatumia chombo chochote ili apige imani yako, na baada ya kupiga imani yako alafu ukaondoa imani yako kwa Mwenyezi Mungu, madhara yanaweza yakakupata mengi. Ndio maana nimekuja nikukwambie, japokuwa siku zako hajafikia malengo yako jinsi ulivyokuwa unakusudia, lakini jikute katika maombi, jikute katika kupambana, kwa sababu wewe ni mwanavita, wewe ni mpiganaji. Hatutachoka hadi siku ya mwisho. Waisraeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, wale ambao walikuwa hawajakata tamaa, waliokuwa wamejikita katika neno la Mungu, wakimsihi Mungu usiku wa manane, wakimsihi Mungu asubuhi, wakimsihi Mungu wa mchana, walijikuta wameingia katika kanuni za Mungu, wakajikuta Wako na nguvu, wakajikuta wamelindwa, wakajikuta wameingia Kanani. Na mimi nakwambia hivi, usije ukakata tamaa kwa sababu ya vitisho vya maadui. Mungu yu pamoja nawe popote pale unapotembea, kitu chochote ambacho unafanya, lolote ambao umepanga katika maisha yako, usije ukakata tamaa kwa sababu Mungu yu upande wako, atazidi kukupigania. Na hilo ndilo ombi langu siku ya leo, na kusi siku ya leo kwamba achana pamoja na kwamba unapitia changamoto. Ana alipitia changamoto, Daudi alipitia changamoto, Ibrahimu alipitia changamoto, wengi walipitia changamoto, lakini waliojikuta wako katika mstari wa Mungu hawajapoteza imani ya Bwana. Mungu alifika katika hatima yao, akatimiza yale ambayo alipanga katika maisha yao. Na mimi nimekuja kukuhimiza kwamba usije ukakata tamaa kwa sababu ya vitisho vya mamlaka za adui. Jikite katika maombi, jikite katika kumtumikia Bwana, jikite katika mapenzi ya Bwana. Achana na dhambi, mtegemee Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, na atatimiza yale ambayo amepanga katika maisha yako. Bwana akubariki siku ya leo. Asante msikilizaji. Bwana akubariki. Kwa majina naitwa Pastor David Onguka, Zion Assembly Church of God. Kuna wakati tunakuaga na maombi kwa wale ambao labda wanasumbuliwa na mambo mbalimbali. Naweza tu nikakutajia namba yangu kama kuna tatizo lolote, tunaweza tukasaidiana maombi. Kuna wengine tunakaaga na maombi, siku ya maombi unaweza ukaungana na timu hiyo ili tufanye maombi kwa kile ambacho unaona haikuendei vizuri. Namba yangu ya simu ni 07 59 39 45 00. Namba yangu ya simu ni 0.